Sheikh Yasin Said ana uwezo wa kutibu shida mbalimbali na magonjwa yaliyoshindikana. Anatumia Kurwan, Rukaia, dawa za Kiarabu, bila kusahau dawa zenye asili ya Afrika. Kwa mawasiliano zaidi, Instagram mtafute Sheikh Said Yasini. Kwa WhatsApp namba weka alama ya jumlisha 255 743 31 35 80. Kwa namba ya simu piga 0743 31 35 80 au 0653 67 16 50 au 0683 69 78 10. Malipo ni kama sadaka, utalipia baada ya mafanikio.
Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazinimix? Bado tuko eneo la msiba ambalo limetukutanisha sisi na raia kibao wa eneo hizi za Salasala, lakini kubwa ambalo tunachotaka kukufahamisha kwamba wewe mtazamaji wa Kaskazinimix hujapoteza muda wako kuweza kutegea macho na sikio kuweza kupata kila kitu kinachotokea msibani. Tumepata bahati ya kukutana na mtu wa karibu sana wa Godzilla. Sasa tunataka kujua kabla ya kifo, na imani walipata siku ya kuspendi na kukaa na kuzungumza mawili matatu. Atajitambulisha anaitwa nani na lini alianza kukutana na Godzilla. Eh bana, mambo vipi?
Fresh fresh kabisa.
Eh bana, kama kaa.
Naam, niko poa mzee.
Eh bana, tumeona kwamba wewe ni moja ya mtu wa karibu sana wa marehemu Godzilla. Sasa ni mwaka gani ulianza ukaribu wako na Godzilla kabla tujaja kwenye story nyingine?
Godi mimi tumeanza kujuana toka 99.
Toka 99 umeanza kufahamiana na Mnyamwezi Godzilla ambaye leo ametukutanisha hapa kwa sababu moja tu, baada ya Mungu kumpenda zaidi, tulitamani awe nasi lakini siku zake ndio hivyo. Sasa toka mwaka 1999 mpaka sasa hivi, unahisi ni kitu gani ambacho Godzilla alikifanya kwenye maisha yake na enzi hizo, yani toka 99 mpaka sasa hivi, unahisi ni kitu gani ambacho Godzilla kwenye uhai wake alikifanya na wewe utakiendeleza kama mtu wake wa karibu?
Yani kiufupi kwa sababu Godi nilikuwa ni mtu ambaye natembea naye kila sehemu na baba kuna watu wananifahamu Salasala. Yani kiasi kwamba mimi hata leo yenyewe nimeamka asubuhi nilikuwa nazunguka huko sawa mtaani kutafuta michango nini kae sawa. Watu wakiniona tu wana Godzilla wanaonyesha kidole. Unajua yani tayari ishakuwa na mimi mwenyewe chata kwa sababu toka long time niko naye. Miaka 6 niko naye tukiwa tuko ghetto wenyewe tunaishi. Umeelewa? Kwa hiyo sio miaka midogo, yani kwamba anapokwenda yeye mimi nipo. Umeelewa? Yani kila anachokifanya lazima mimi nijue kama mshikaji wake wa karibu kwa sababu tunalala kitanda kimoja. Unaona? Yani kitanda kimoja, ghetto akiamka, yani tuko wote pamoja, yani hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukizungumza kama kuvimisi au kwamba ni mimi ambacho nitajivunia kutoka kwake, ninajivunia vitu vingi kwa sababu tayari mimi mwenyewe alishanitangaza na kujulikana na watu. Japokuwa sitaki yani kujulikana na watu hata maarufu huko, lakini tayari mimi Salasala wananifahamu. Nikipita tu Salasala wanajua jamaa yake Godzilla.
Okay, kwa watu ambao wanatazama sasa hivi Kaskazinimix lakini hawajai kumfahamu Godzilla sababu sio wote wafuatiliaji wa mziki, utamuelezea vipi Godzilla ili huyu ambaye anatazama aweze kumfahamu Godzilla?
Godzilla amefanya mapinduzi makubwa kiukweli kwenye game, unaona. Na Zilla ukifuatilia hata mziki wake amefanya na watu wengi wakubwa, kwa sababu hata rafiki zake wengine ukifuatilia mziki wake kapiga mpaka na Kiba. Kiba sio msanii mdogo, unaona. Kuna watu wengine wanatamani kupiga kazi hata kupiga ngoma hata na Kiba, lakini bado haipati hiyo nafasi, umeelewa? Kwa hiyo Godi kama Godi yeye ameitambulisha Salasala, na kitu ambacho naweza kusema sisi tunajivunia watu wa Salasala. Sisi Salasala isingejulikana kama asingekupo nani Zilla.
Okay, asingekuwa Godzilla Salasala tungeendelea kuisoma kwenye ramani ya Dar es Salaam. Sasa basi, tumeona Godzilla ni mwanaharakati wa mziki wa hip hop na freestyle za hapa na pale. Mshikaji alikuwa anafanya sana, tukampa jina la King Zilla. Amefanya poa sana kwenye matamasha mbalimbali ya burudani toka enzi hizo ambazo mmefahamiana, lakini kuna muda alikatika hivi tukaona harakati za mziki kwake hazipo. Je, alishai kukuambia ni nini tatizo la yeye kudelay au kurudi nyuma ya mziki ambao alikuwa anaufanya? Yani alishai kukaa naye akakwambia, bana ndugu yangu, tatizo ambalo linanifanya mimi nisikae kwenye ramani ya mziki ni ABCD. Ushai kuongea naye hicho kitu?
Ya Godi nimeongea naye vitu vingi, ila kitu ambacho alichoniambia yeye kwamba mimi sasa hivi natengeneza album, niko busy na kutengeneza album. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kutoa ngoma back to back. Kwa hiyo sasa hivi natulia kwanza studio na natengeneza mikwaju kwanza. Ikisha kuwa sawa, nikishaitoa albamu yangu naanza sasa kutembeza mikwaju baada ya mikwaju. Lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza nikeshe studio. Na kweli Zia alikuwa anakesha studio muda wote. Yaani analala studio, anaamka studio. Yaani anapiga ngoma na anaruka ngoma. Na nimesikia tetesi, japokuwa ni sikumuuliza ndugu yangu. Ananiambia nishapiga ngoma mpaka na na Mondi kwenye hiyo albamu yake. Lakini sijapata kujua na sitaka yani sijamfuatilia. Unajua sometimes Godi ni mtu ambaye anafanya kitu anataka kufanyia kama surprise. Japokuwa sisi washikaji zake sometimes tunajua, lakini watu wengine wanataka kufanya kama surprise ili watu wengine
Okay, so kesi wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi na imani unaanza kumjua Godzilla. Sasa basi turudi mpaka 2019, tutoe siku 6 nyuma ya tukio ile ambalo limemtokea jana la kuaga dunia na kwenda kuanza maisha mengine mapya huko endako, au sio? Siku 6 za nyuma, ni siku gani ambayo kabla ya kifo ulikaa na Godzilla, na je, kipindi mmekaa mlikuwa mnazungumza kitu gani?
Okay, Godzilla msiba wake umetokea leo, lakini baada ya siku 3 nyuma tulikuwa niko na ndugu yangu Godzilla, tuko studio. Elewa? Nilikuwa studio, nilikuwa tumepiga naye sana story bwana hapa mimi na yeye mwenyewe ndo alikuwa anapiga kinanda. Piga kinanda sababu bwana mimi natengeneza hapa, mwenyewe tengeneza mwenyewe mimi kwa aje, nikamwambia baridi, iko poa, iko vizuri mwanangu. Hivi hivi unaona mwisho wa siku mbuno sasa nakuaje? Mbona haraka sana utakuondoka? Nikamwambia mimi nataka niingie nyumbani mara moja. Unaona, lakini kama vipi tukipata muda baadaye nitageuka. Akaniambia basi shika hii hapa buku mwanangu. Unaona? Shika hii hapa buku. Nikamwambia je, hii buku mwanangu, vipi unajua zile unaitamani lakini hii vipi, lakini akambia fresh wala ile, ikaichukua ikaitia mfukoni, ikaenda kuchukua zangu na nini, karudi zangu. Kuna kinywaji nilichukua. Hatuwezi kukitaja kwa sababu hii ni biashara.
Okay, baada ya hapo ulipopewa shilingi 1000 za Kitanzania na marehemu Godzilla, ukupata bahati ya kuonana naye mpaka msiba unamkuta?
Hapana, hapana. Baada ya kutoka pale Godi tulikutana tena, umeona? Na ndo siku ambayo tulikutana ndo siku ambayo mimi niliondoka kwanza, alafu baadaye nilivyorudi nikaambiwa kwamba Godi yuko Miko, niko hospitali. Ya nilivyoenda kumcheki hospitali, Godi hali yake haikuwa mbaya sana, ilikuwa iko vizuri tu.
Kwa faida ya watazamaji na faida ya Watanzania, tusiseme kitu ambacho hakipo, sababu kibongobongo linapotokea tatizo watu huzungumza vitu vingi sana. Kwa haraka zaidi, unafikiri ni ugonjwa gani ambao umekatisha maisha ya Godzilla?
Godi ni pressure ilipanda, pia na sukari ilikuwa iko juu, maana ilipanda sana mpaka kufika 20.
Okay, umetuambia alikuwa Miko lakini mwili umehifadhiwa Lugalo. Ni kwa nini Miko na Lugalo?
Okay, sasa nataka nikuelezee kwa nini mwili ulifika Lugalo. Umeelewa? Yaani ilikuwa hivi kwamba Godi, ngoja nimuite jina lake ambalo utani, Jacob Mbunda namuitaga hivyo. Kwa hiyo alikuwa yuko Miko, sawa? Hiyo siku ambayo yuko Miko hospitali, mimi naenda kumcheki, ndio siku ambayo mama dada walikuwepo huko, ambao ni jana hiyo hiyo jana nilikwambia, umeona alizidiwa sana. Baada ya kuzidiwa kupeleka hospitali, ndio mimi kupewa taarifa kwamba bwana Godi anaumwa sana, yuko hospitali. Saa 3 ibidi nitoke pale niende zangu hapo hospitali Miko kwenda kumcheki ndugu yangu kweli. So alivyoniona tu, Mbuno, inakuwa yani hivyo tunataniana, Mbuno vipi mimi, kwa sababu alinipaga jina la Mbuno kwa sababu zamani nilikuwa mkorofi mkorofi. Kwa hiyo Mbuno ndo kanipa ile Mbuno, maana yake mnyama mkali. Kwa hiyo alinipa tu hilo jina. Kwa hiyo alivyoniona, Mbuno vipi? Fresh. Nikamwambia vipi ndugu yangu? Akaniambia fresh. Sasa kuna watu wa maombi hapa watakuniombea kidogo, kwa sababu mimi jina langu mimi Muislamu, jina langu ni Rajabu. Kwa hiyo ibidi nichomoke. Nikamwambia basi mimi ngoja nitoke, lakini baadaye tutakuja tutaongea vizuri. Akaniambia fresh, haina noma ndugu yangu, nikaondoka. Kuondoka sasa ishafika usiku, unajua zile. Kumbe wakati ule Godi alikuwa kasharuhusiwa, mimi nimeshafika nyumbani.
Yes, wakati huo Godi ameruhusiwa na kurudi zake nyumbani. Bana, tulikuwa tunapiga story na mtu wa karibu wa Godzilla. Endelea kutazama Kaskazinimix. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini endelea kubaki hapo hapo. Kila kinachotokea kutoka eneo la msiba Salasala nyumbani kwa kina Godzilla utazipata hapa. Wananitaga Modizo kutoka Kaskazini Online TV.